Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito Jeyara, hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito Jeyara Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Klabu ya Yanga huenda ikakutana na rungu ya kufungiwa kusajili wachezaji kwa muda wa miaka 3 endapo wakashindwa kulipa fedha za usajili za mchezaji wao Abdultwalib Mshery ambaye walimsajili akitokea Mtibwa Sugar. Yanga walikubaliana na Mtibwa Sugar kiasi cha shilingi milioni 35 ambacho mpaka sasa hawajalipa. Yanga waliwaahidi Mtibwa kuwa watawalipa ifikapo tarehe 30 Januari, swala ambalo hawajalifanikisha. Endapo klabu ya Mtibwa Sugar swala hilo wakalifikisha TFF, basi Yanga itakutana na faini kubwa au kufungiwa kusajili kwa miaka 3 kutokana na sheria namna ambavyo ilivyo. Lakini pia Tobias Kifaru amethibitisha taarifa za klabu ya Yanga kudaiwa fedha ambazo hawajaweza kuzilipa. Twende tumsikie hapa Tobias Kifaru akiwa anazungumzia kuhusiana na swala hilo.
Mpaka sasa hatujawa na lolote ambalo tunalifahamu sasa.
Ndiyo.
Mpaka sasa hakuna jipya ambalo linaendelea kwetu. Ndio.
Yanga wanasemaje baada ya taarifa yenu juu ya kuwalipa sasa?
Nijua Yanga makubaliano ya wao walikuwa wanahitaji huduma za Abdultwalib Mshery. Sisi katika kikao cha pamoja kamati kuu ya utendaji tukaona hapana, ngoja tumruhusu Abdultwalib kwenda Yanga, lakini kwa makubaliano kwamba itakapofika tarehe 30 Januari wao wametimiza kile ambacho tumekubaliana nao. Lakini mpaka kufikia Machi 1 hakuna jambo lolote. Sana sana wanasema mpira tunapiga danadana tu, hatuelewi mustakabali wetu. Sisi tulifanya wema sana kuwajali ndugu zetu Watanzania wenzetu, tukaona jambo hili, hebu tuwaamini hawa ndugu zetu. Ni watu ambao wana klabu kubwa sana kati ya vilabu bora vya Tanzania. Tukasema sisi ngoja tuamini wamchukue na tukalilizi kwenye system, kumruhusu Abdultwalib mpaka urelease kwenye system, ikawa inaonekana si tayari tumemruhusu Abdultwalib kwenda kule Yanga. Na walishukuru hawa kwa kile ambacho sisi tulifanya. Tulijua heshima tuliyowapa, nao watajali ile heshima tuliyowapa, watafanya kwa wakati ambao tumekubaliana nao. Sisi wakati huo kama kamati kuu ya utendaji tulienda kuwajulisha uongozi wa kiwanda cha sukari ambao ndio wanasimamia klabu ya soka ya Mtibwa, kuna hili na hili, lakini tumeshamruhusu nyota wetu kwenda Yanga, na itakapofika tarehe 30 Januari kitu chetu kitaonekana kwenye akaunti zetu. Kwa hiyo mtuvumilie. Wakatuamini. Sasa leo kiwanda kinasema ahadi yenu iko wapi? Ahadi yenu iko na sisi waajiriwa wa kiwanda tumepewa dhamana ya kusimamia Mtibwa Sugar. Tulibeba mzigo wa kuruhusu Abdultwalib kwenda Yanga. Wao leo wanatubana sisi, na sisi waajiriwa wanatubana kweli kweli, sisi tunashinda kuhema pale kazini.
Kwa hiyo Kifaru
Tunaonekana kama mzigo umeingia kwenye akaunti ya Kifaru au kiongozi mwingine aliyokuwa kwenye kamati kuu ya utendaji.
inaonekana mzigo umeingia kwenye akaunti labda ya Kifaru ameulamba.
Mimi ningepata kaka, mamangu angepata komoni Ulanga angekunywa, lakini hata senti 5 mamangu hapati. Sijatumbukiziwa kaka.
Lakini vipi hawakulipa hata kidogo ama mnawadai kiasi gani?
Kaka, niseme hawakulipa hata kidogo, hata kidogo. Sisi tulikubali sababu ni ndugu zetu, tunakutana kwenye michezo mara kwa mara, watu wema, kumbe wanatuangusha, si wanataka tufukuze kazi ambayo tulifanya maamuzi ya kumruhusu Abdultwalib Mshery. Tuna familia, tuna nini? Hao watu wanataka